Wageni wanakuja na nini?
Ndiyo. Sijui bwana. Nenda ukajionee.
Hawaleti hata bata ama sungura. Pa, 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 pa.
Sijui bwana. Akumalizie huku uje.
Ah, nakuja basi, nakuja.
Aya mpenzi wangu.
Mbaya kuliko kufikiria.
Najua. Nakumbuka tulipokuwa South Africa pamoja.
Haya.
Unakumbuka?
Karibu wageni, karibu.
Haya.
Karibuni sana.
Asante.
Wewe. Siamini macho yangu.
Kuna nini mume wangu? Keti.
Wewe mwanamke. Huyu sio Dani huyu?
Ni nani jamani? Keti umsikilize mume wangu.
Kosea sana wewe.
Kijana.
Nanikosea sana.
Sikiliza.
Usiniite mimi kijana wewe.
Ah, baba basi.
Nina mke ambaye anaenea kama mke wako, sawa?
Sikiliza. Ndio. Umeniona hapa siku nyingine?
Sijawahi kuona. Wewe sikufahamu, lakini namfahamu huyu.
Haya.
Huyu malaya hapa mjini hapa. Huyu malaya.
Hivi kama hujaniona, hata kama yeye unampa jina malaya, naomba ukae na utulivu. Usikilize jambo gani linatufikisha hapa nyumbani. Sasa chukua kwenye kitabu.
Nawasikiliza, lakini msiongee ujinga. Nipe hiyo kitu.
Richard. Najua kwamba sisi wawili maadui sana. Na chanzo cha uadui wetu ni mwanamke huyo. Lakini nilikuja hapa nyumbani kwako leo, nimeamua kuja kwa sababu mimi nilitaka nikusaidie wewe. Unajua Richard, wewe mwenyewe hujajielewa mpaka leo. Una mzigo mzito.
Kivipi?
Wewe hujui kwamba una mzigo ambao hata wewe mwenyewe kesho ama kesho yake unaweza kushindwa kuubeba.
Dani. Najua wewe una kiburi cha pesa, unajidai kwamba eti nina pesa, naweza kufanya chochote, na ndio maana umepata hiyo bidii ya kuja hapa kwangu mimi, mzee Richard hapo nakuja kwangu.
Richard, suruali lako nzuri, lakini mkaba wako mkaba mbaya kabisa. Sasa mimi nilikuja ili nikupe mkaba mzuri, ili kwamba suruali lako na mkaba lako liwe sawa.
We. Umekuja kunitukana hapa.
Mpaka leo hujajielewa.
Mr. Dani.
Hadi umaskini wako nataka nikusaidie Richard.
Naridhika na umaskini wangu. Kwa hiyo naomba
Mume wangu.
Richard.
nakwambia nenda.
Jamani mume wangu, keti kwa sikiliza.
Nakupiga wewe.
Sikiliza Richard. Nina jambo la maana sana. Imekuwa muda mrefu sana nimempenda mke wako.
Wewe, ungana ongea mambo ya kumpenda mke wangu wewe, lakini wewe una kichaa wewe.
Hata mke wako mwenyewe yeye ananipenda mimi. Nilikuja ili kwamba niweze kumaliza mgogoro ulio kati ya familia yako. Na isitoshe, kikubwa cha maongezi yetu ni haya.
Ha?
Chukua
Hii pesa ya nani? Hii si ni pesa hii.
hii pesa yako. Lakini condition ni moja. Chukua. Ama acha basi, yeye ni
Wewe uko tayari? Oh, namwamini mke wangu huyu hawezi kufanya upuuzi kama huo. Hawezi kuniacha mimi. Mimi ni handsome wa hii mji hapa. Huu mji hapa.
Richard,
Baba, naomba unisikilize.
Eh?
Unajua umebarikiwa.
Hawezi kuniacha huyu. Amekataa yeye mwenyewe, kakataa kwamba haiko tayari bwana. Wewe vipi? Mke wangu sikubali.
Sikiliza. Kuna jambo moja ungeweza kulifahamu.
Oh.
Kuna jambo moja ungeweza kulifahamu. Kuna wengi huku mjini wametendewa, lakini hata hawakupewa baraka na neema kama wewe. Kuliko kupoteza vitu viwili, afadhali wakuondolee mzigo mmoja na mwingine utakusaidia wewe, wanakuja kukuondoa katika hali sio nzuri. Hii ni ungeweza kushika.
ikubalie ili kwamba huyo mke wako leo au mke wangu.
Lakini hizi ni pesa nyingi Mr. Dani.
Yes, kwangu mimi pesa kidogo sana.
Unanipa mimi? My wife. Uko tayari?
Hizo zako baba, weka mfukoni.
Tayari pia.
Ukiniruhusu.
Wewe unasema ni ukiniruhusu una kichaa wewe. Ushawahi kumuona mtu ambaye anaruhusu mke wake kwenda kwa mume mwingine? Acha wewe. Nasema uko tayari?
Nampenda sana mume wangu.
Umenisaliti sababu ya pesa, si ndivyo? Diana, wewe nenda mama.
Richard, sikia nikwambie.
Nenda, nenda.
Nampenda sana Diana. Asante. Unanikubalia?
Kubalia. Lakini wewe. Okay, nenda. Mr. Guy.
Nashukuru.